Na mimi naambia William Samoei Ruto, tuma pesa ya magunzi ya Karanda.
Toa rungu.
Kwa hivyo tukisha kupiga, upigwe risasi, nipigie.
Na mtaanza kusumbua serikali hapa, mnaenda kujenga hospitali.
Piga namba yangu, nikuuzie sanduku. Hamwezi sumbua William Samoei Ruto hivyo. Wakati Nailot ameingia kuongozi, mnataka kutoa.
Ruto.
Tumeona William Ruto ametuitia magoons akina Nywele Sauce wamekuja na marungu, ati sasa hao ndio watakuwa magoons. My friend, mahali Nywele Sauce huko tutakimbizana na wewe mbio. Kesho ni ile siku baba yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametangaza ya kwamba tuko kwa barabara, na tumeona yule president muoga Kenya mzima katika taifa letu la Kenya anaitwa William Ruto amekimbia, ametuachia ofisi, ameenda nje. So sisi tunataka kuambia Mr. Kindiki, the acting president, ya kwamba kesho ukijaribu kuua vijana wetu, kesho Kindiki tutakupeleka KICC. Hatutaki mchezo. Kama unataka kukuza vijana wetu, ati wewe ndio unataka kuua vijana wetu, Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki, ati wewe ndio unataka kupeana order vijana wetu wapigwe marisasi, my friend, utakiona cha mtema kuni. This time round we are watching you. William Ruto ametoroka, ameogopa, ametoroka, ameenda nje, amekuachia wewe ofisi, na hiyo ofisi ni yetu. Kesho sisi ndio tunawatawala hiyo ofisi. Kesho tuko pale State House, lunch yenye napikwa pale State House, Mama Recho, jua ya kwamba utakuwa na wageni kesho. Juu tunajua wewe utaenda na president, wewe uko hapa Nairobi na utakuwa pale State House. Sisi tunataka kuambia hivi, lunch upige lunch kubwa, kwa sababu wageni wanakuja na wageni ni sisi wenye hiyo ofisi. Kesho hatutaki mchezo. Tumeona William Ruto ametuitia magoons akina Nywele Sauce wamekuja na marungu, ati sasa hao ndio watakuwa magoons. My friend, mahali Nywele Sauce huko tutakimbizana na wewe mbio. Hiyo magoons yako ujue ya kwamba sisi tutadili nayo, na pia sisi tumejipanga, vijana tumejipanga. Kama William Ruto anaweza weka ati Nywele Sauce ndio goons ya kesho katika maandamano yetu yenye itakuwa peaceful, lazima fuel iteremuke. My friend, hauna bahati, tutakimbizana na wewe mbaya sana. Jana umesema wewe ndio goons, unataka kulinda biashara. Nywele Sauce alisema jana yeye ndio goon anataka kutunza biashara. Atuambie anauza biashara wapi? Hizo biashara Nywele Sauce anasema kama wewe ni goons, kaa goons. Tunataka kudili na wewe kesho. Baba yetu amesema na tutaenda kwa barabara ku make sure fuel imeteremka chini. Hatutaki hiyo mchezo yenu. William Ruto, venye umeogopa umeenda nje, utakuja kesho ofisi imechukuliwa, na tutakuwa tumekaa hapo vizuri kabisa na tunatunza hiyo ofisi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuwa tayari, kwa sababu masaa ndo hii ya kuchukua uongozi. Hakuna venye mtu atapandisha shilingi 40 na anakutolea 10 bob anakuambia ati amepunguza price ya fuel. My friend William Ruto, tumechoka sisi wajinga. Sasa ukienda tu petrol station na pikipiki uweke mafuta ya 150, huwezi enda nayo town na urudi. Na tulikuwa tunaweka 150 unaenda nayo town unarudi. Sasa hii lazima uweke 300. Na customer ukimwambia akulipe 500 hawezi kukulipa. William Ruto amechukua pesa yote ameenda nayo. Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi tumechoka. Na kesho ndio tunataka kukuonyesha ya kwamba Wakenya wamechoka. Wacha venye unatembea ukijipika kifua ati wewe, sisi hatuna plan, mara sisi tuko planless, mara sisi hatuna agenda. Ndio utajua kesho tuko na agenda, na agenda yetu ni kukung'oa kwa mamlaka. Hatutaki ujinga. Pale State House uko hapo kama temporary, na kesho tunakung'oa officially, tunakung'oa officially. So vijana, wamama, wasee, tunatembea kutoka hapa Pisenda mpaka town tukielekea Ikulu in peaceful demonstrations. Hakuna mtu kukuza biashara ya mtu, hakuna mtu kupika mwingine. Lakini kama polisi mtakuja kutupa tear gas kwa maandamano yetu, pia sisi tutadili na nyinyi, tutakuwa pia tumejipanga kivyetu.
Tutakuwa tumejipanga. Na sisi tunataka kuambia viongozi wetu, wakianza na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, nyinyi ndio mtakuwa mnatuongoza tukielekea State House. Sababu mnajua hiyo mlango ya kuingia State House. Watu wengine hawajui hiyo barabara ya kwenda State House. Nyinyi ndio mkoe kipaumbele. Si ati sisi tunaenda kwa maandamano na nyinyi mko kwa nyumba. Sisi wote tunatoka tunaenda maandamano. Sisi wote. William Ruto ametoroka, ameachia Soprano ofisi. Hiyo ofisi sasa ndio tunataka kuikalia mzuri. Sasa sisi vijana tuamke asubuhi na mapema. Kama hauna pesa ya Colgate, uniambie mapema, ndanunua Colgate. Tupake uso yetu. Mimi kama chairman wa DCP Embakasi mzima ndanunua. Na to make sure William Ruto ameenda nyumbani. Akitoka pale mahali ameenda, akikuja ana bahati. Ana bahati. Kama Kithure Kindiki wewe ndio unataka kutumika kuua vijana wetu. My friend, ngojea kwenda kuhangiwa huko KICC. Hatutaki mchezo. Asante sana. Ya pili, sisi kama vijana, mwenzetu amepata kazi, anaitwa Calvin Kaucho.
Calvin Okoth.
Calvin Okoth Kaucho. Huyu jamaa ni mtu wa class 3. Anaenda aje kukaa kwa board na mtu mwenye amepata A form 4. Hata wewe Sakaja wacha kutupima akili. Sijaiona gavana mwenye ako useless kama wewe. Nilikuwa na kusupport nafikiri uko na akili, kumbe hauna. Unachukuaje mtu wa class 3 unamweka management board ya Mama Lucy? Kwani Kaucho ni mtu anajulikana kwa goons. Kijana mwenye anajulikana kwa haya vijana kwenda kutupa mawe. Wewe unamchukua unampeleka kwa akasimamie hospitali kubwa kama Mama Lucy. Kaucho ungempea kazi ya kulinda, kusupervise mitaro venye inatolewa takataka. Utampelekaje kwa management board ya Mama Lucy? Kusema Sakaja ulifikiria nini? Ni nini Sakaja alifikiria ndio akapewa mtu kazi? Hatukatai kupewa Kaucho kazi, lakini mpee kazi yenye inamfaa, sio kumpea kazi yenye imemshinda. Yeye mwenyewe ajui kutumia kompyuta, unampea kazi ya kutumia kompyuta. My friend Sakaja, akili gani hii umetumia? Nani amekuadvise? Nani huyu ameadvise Sakaja? Sakaja, hata pia wewe hata toka tu kwa ofisi uende nyumbani, hakuna kazi unafanya. Ati mtu wa class 3 anachukuliwa apewe kazi ya kwenda kusimamia watu wenye wamepata A. Watu wako na madigrii huku nje au ati Kaucho anaenda kuwasimamia mtu wa class 3. Kusema ukweli, hii ni maisha gani watu wanafanya? Sakaja, wewe umetuchokesha bwana. Yaani kuna vijana wako hapa Soweto wengi sana. Kama ulikuwa unataka kureward Mjaluo, ungetafuta mtu mwenye amesoma umpe. Sisi hatupingi Kaucho kupewa kazi, lakini mngempea kazi yenye inamfaa. Kazi yenye inafaa Kaucho ni kuita makundi, kupanga makundi au wote Kaucho anaweza fanya. Ama asimamie mtaro kutolewa takataka. Jua sababu ya haitaki masomo. Haitaki kuandika tu, mtu mwenyewe atakuja na mark. Mtaro anasimamia inatolewa takataka inaweka kando. How comes wewe unampea huyu mtu ajui kutumia, unampeaje kazi ya kutumia kompyuta? Sakaja, sisi tunataka kuambia hivi. Wewe pia umetupoa mbaya sana. Mimi nilikuwa nakusa, lakini umenipoa yangu yote. Umetupoa. Sakaja kwenda kabisa. Ati mtu wa class 3 unampea kazi. Kazi kubwa kama hiyo. Sakaja, fanya hivi. Hiyo kazi umepewa Kaucho, badilisha mara moja, umpea asimamie watu wa kulinda town. Ama wale watu makundi wenye wanapanga town. Lakini si ati unapea Kaucho kazi yenye anasenda yenye imemshinda akili, ni kumuumiza, unamuumiza. Ataongea nini? Sasa hii wasungu wametoka nje wameingia Kenya. Ati sasa bodi ya Mama Lucy inaenda kupatana na hao wasungu. Kaucho anasema nini? Kaucho atasema nini? Kaucho resign hiyo kazi, haikufai hiyo kazi. Hiyo kazi ni kubwa kukuliko wewe mwenyewe. Wewe tunakujua kama kun. Sakaja. Sakaja. Umebakisha miezi 6 uende nyumbani. Hata hatutaki ufike 2027, enda tu nyumbani kabisa.
Tunataka viongozi wenye wanachapa kazi kukuliko, lakini wewe bure. Sakaja, wewe ni bure kabisa.